Unawezaje kumtofautisha mtu mwenye dharau na mtu mwenye msimamo wa kazi?
Kuna mwingine ana kiburi cha kazi. Unaelewa? Yaani kuna mtu yupo katika position fulani ana haya maisha kwamba utaniambia nini? Umekwenda kumuona ofisini kwake. Dakika 10 unamsubiria yeye yuko busy ana scroll kwenye simu. Umeelewa? Akamwambia subiri, ana scroll kwenye simu.
Yaani mi hata saa 10 na dakika 1 umenikuta ofisini, kazi yangu inaniambia mwisho saa 10 kamili. Huwezi pata huduma, labda itokee nitumie ubinadamu.
Yaani mimi nimekuja saa 10 dakika 1, yaani dakika 1. Ah ah. Hatukukubaliana hivyo, mwisho ni saa 10 kamili.
Waswahili wanasema kwamba acha kazi uone kazi kutafuta kazi. Hivi tunawezaje kuishi na mtu mwenye dharau?
Hapana, haiwezekani.
Yaani kabisa huwezi kuishi naye.
Naanzaje yani kuishi naye kwanza?
Kiepo hapo.
Kama una dharau na wewe unaonyesha dharau.
Mi nina hasira.
Dawa ya moto moto.
Unaonyesha dharau na wewe maisha mengine yanaendelea. Yaani unajua mtu mwenye dharau ukimjali, ukijali dharau zake, au utateseka.
Mi siwezi, yani hata yani mi utalia yani kwa
Ila kuna kausemi kanasema mtu akiwa anathaminiwa sana anakuwa na kadharau fulani.
Amna, sio kila mtu.
Sio kila mtu.
Labda awe ana haiba ya kike au mtu wa kike.
Ha, kwa nini wa kike? We, kuna wanaume nao wanadharau kweli.
Sasa ngoja ngoja. Tuishie hapo hapo.
We.
Sawa bwana, maana nilitaka nigusie kuna mada nyingine niingize hapa hapa kwa sababu nimesikia sasa hivi tunasema kuna 50 kwa 50 kwa Wewe usiseme 50 kwa 50.
We. Mm. Ah, ah.
Feminist wanawadanganya, hakuna 50-50.
Hamna 50-50. Ila wanawake wana kama kaupendeleo fulani.
Feminist wanawadanganya, hamna kitu kama hicho godi.
Haya, sawa bwana, tunadanganya tunasema hivyo.
Yeah.
Sawa bwana, nipende kukaribisha sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk bwana. Umekwenda kusikia majadiliano mafupi hapa. Nafikiri kuna picha ambayo inajengeka katika ubongo wako. Unatamani kujua ni kitu gani hasa ambacho tunakwenda kukijadili kwa siku ya leo. Mada yetu ya leo inasema kwamba unawezaje kumtofautisha mtu mwenye dharau na mtu mwenye msimamo wa kazi. Niko hapa na Kiepo Benedicto, lakini pia nipo na Neema Kayugo.
Mhm.
Neema hataki kuchelewa kabisa, kanywa na kikombe aweze kupata gahawa au utasema chai.
Tunapooza.
Mambo si haba. Tulikuwa tunajadili kuhusiana na mtu mwenye dharau, tunawezaje kuishi naye.
Mm.
Neema umesema huwezi kuishi naye kabisa.
Mm. Siwezi.
Kiepo kasema una dawa ya moto ni moto.
Yeah, of course.
Yaani akitia chumvi na unatia chumvi.
Wewe unatia chumvi.
Sasa kuna wale ambao wana moyo mdogo kama mimi. Yaani mimi dakika 2 tu yani he.
Sasa kwa yani inaonekana wewe kabisa kwenye kufanya kazi hautaweza kabisa.
Yaani kwa maana mi siwezi kuishi na mtu mwenye dharau kwa maana moja. Mwenyewe nina dharau moja mbaya. Yaani unaweza
Sasa
Sasa ndio hiyo
ukanichukia.
unamwonyesha.
ya Kiepo.
Yaani sawa ndo hiyo namuonesha na mimi namrudishia mapigo, unaelewa?
Yaani yeye issue ni kwamba unajua binadamu jinsi walivyo.
Atanichukia.
Binadamu huwa wanapenda sana kumcontrol mwenzake ambaye anahisi ni dhaifu dhidi yake.
Mm.
Akikuonyesha dharau, ukishakubali ile dharau, kesho atakuonyesha tena. Lakini akikuonyesha dharau na wewe ukimuonyesha dharau, kwa tafsiri nyingine atafahamu kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani. Kwa hata yeye atakuwa na deal na wewe atakuwa na deal tofauti.
Mm.
Sema sasa ikikukuta hiyo situation unakuta mtu ambaye yupo kwenye ngazi ya juu kuliko wewe, unabidi uwe mpole Kiepo.
Unajua of course kwenye uhalisia wa kazi. Unajua ipo wakati mwingine pia huwa inachangia, unazungumza mtu mkubwa zaidi yako kwenye kazi akakuonyesha dharau. Wakati mwingine pia inachangia. Wewe fanya kitu kimoja, invest kwenye uwezo.
Mm.
Ukishakuwa na uwezo, hata hivi atakuwa na respect juu yako. Hata kukuletea dharau atakuwa anaogopa. Mimi mimi.
Kiepo kazungumzia kitu kikubwa sana. Wewe onyesha uwezo wako tu, acha kudharau, alafu kitakachokuwa kinapimwa ni uwezo wako.
Yeah.
Sawa, tunataka tuangalie mtu mwenye dharau lakini pia mtu ambaye ukiwa unafanya naye kazi akakuletea dharau. Kabla tujaendelea kwenye mada yetu husika, nataka nifahamu labda kuna mtu alishafanyiwa dharau zozote zile ambazo akahisi da, kwa kweli hapa nimeonewa. Ni dharau gani ambayo unaikumbuka kwa haraka haraka yani?
Sasa hapa mtu asichanganye kati ya dharau na manyanyaso.
Sasa ndio ile sasa ndio maana nikataka kwanza tupate kitu.
Unajua mtu anaweza akachanganya, mtu akisema mimi nilikuwa natukanwa sana, nilikuwa nasemwa sana na bosi wangu. Sasa mtu asichanganye hiyo kati ya dharau na manyanyaso.
Maana kuna ile ambayo unaweza ukawa unafanya kitu mtu anakuignore tu, anakuignore.
Yaani kuna dharau zingine za wazi.
Sawa.
Kwa mfano, una shida na kiongozi fulani, umekwenda kumuona ofisini kwake. Dakika 10 unamsubiria yeye yuko busy ana scroll kwenye simu. Umeelewa? Akamwambia subiri, ana scroll kwenye simu. Sasa hizo ndo mfano wa dharau.
Hizo ni mfano wa dharau. Ilishawahi kutokea nini Kiepo? Mbona kama umesimulia kwa
Neema
Kwa
uchungu?
anazijua hizo.
uchungu.
Ni taasisi gani hiyo ulikutana nayo?
Yaani kaisimulia nika namfikiria, kasema wewe ushindwa kunyang'anya yako kasimu.
Ah, sasa unasha
Sasa ndo hizo vitu ambavyo ndo nimekwambia. Mimi ndo maana nimekwambia siwezi kuishi na mtu wa namna hiyo kwa sababu nina hasira za karibu.
Yaani bosi wako mnyang'anye simu.
Yaani wewe huwezi kuniona mimi mtu sasa hivi nimekuja ofisini kwako, nimekuelezea na shida na kitu fulani, eti subiri mimi naongea na simu.
Sasa
We, I say, mimi naweza nikaondoka au nikafanya kitu labda ambacho hukutarajia.
Sawa.
Kama simu za wateja.
Sawa.
Atajua yeye.
Nimezisikiliza zenu zote. Nataka niwape scenario moja, nataka nijue na nyinyi kama ilishawahi kutokea. Ilishaitokea labda mtu kakupigia au umempigia mtu simu, unaongea naye mazungumzo yanaweza kaa business ya familia whatever, si ndio? Afu akakwambia kata simu, kuna mtu kapiga simu hapa, nataka nimpokelee. Je, kutokea situation kama hiyo?
Inatokea.
Vipi? Je, hiyo nayo pia ni dharau nini?
Yeah, of course, yeah, inawezekana, unajua mambo ni mengi kwenye simu. Inatokea mara nyingi.
Kwa hiyo tunaweza tukaiingiza kwenye dharau ama
Hasa mtu amekuelekeza. Yaani tatizo moja ni kitu kimoja. Unajua kuna kwenye haya maisha, kwa mfano kwa mtu kakalili kwamba nikimtafuta Kiepo muda wote nampata.
mpata.
Sio, unaelewa? Lakini no, kuna wakati Kiepo huyo yupo na mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo hata ukimkosa usikasirike. Lakini leo kuna mtu akikosa dakika 2 tu anaanza kusema Kiepo anajidai apokee simu zake.
Yeah.
Anajiona.
Anasikiza kwamba tajiri vipi? Mambo mengi, mambo mengi. Yaani ndugu yangu umenipigia mara moja tu umenikosa unalalamika. Yeah.
Lakini na kile kitabia cha kuitana tajiri na wewe sio tajiri vipi?
Ah, inategemea. Lakini tajiri unamuita boss.
Au wote mnakuwa mnaretiana dharau. Sawa bana, tulikuwa tunaangalia upande wa dharau pamoja na Kiepo pamoja na Neema. Tumeona ni dharau gani ambazo zilishawahi kuwakuta, lakini pia ambazo tunakutana nazo kwenye jamii. Tukihamia kwenye upande wa msimamo wa kazi, mtu ambaye unahisi kabisa huyu ana msimamo wa kazi anakuwa ni mtu wa aina gani? Au ni situation gani ambayo ukimkuta nayo unasema yes, huyu jamaa ana msimamo wa kazi?
Na, unajua kuna wale ambao kabisa wakija au ukiwapa kazi, unajua kabisa huyu mtu ana msimamo wa kazi. Mfano tu labda umempa, tuseme labda kazi, we ni designer. Unajua kuna vile vitu ambavyo unavihitaji mpaka labda kitu fulani kikamilike kwenye kiweze kutokea.
Kiweze kutokea.
Kuna vile vitu ambavyo wewe unamwambia bosi wako labda nahitaji labda application fulani, sijui hichi na hichi, sijui PC yenye uwezo fulani, unaelewa? Unampa msimamo wako wa kazi utakavyokuwa na vitu ambavyo unavihitaji. Lakini yeye labda yeye anachukulia huyu jamaa mbona ananiambia hivi vitu, mbona kama hahitaji hii kazi, labda anadharau. Lakini wewe umeonyesha msimamo kuwa anavihitaji vile vitu. Umeona? Ni tofauti na yule mtu labda akija asema hii PC yako mbona kama haina uwezo. Yule tayari anadharau ile kazi ambayo umempa, ni kutokana na aina ya mapokezi ambayo kakwambia.
Kwa hiyo unajua hivi vitu tunakutana navyo sana sana makazini. Ndio maana nataka sasa tujaribu kurelate kwa sababu sisi wenyewe tupo kazini, tunakutana na wafanyakazi wenzetu, lakini pia tunakutana na mabosi.
Yeah.
Sisi wenyewe tunatazamana, tunaona yupi ana msimamo wa kazi na yupi hana.
Ya, hapo kwenye msimamo pia watu watofautishe. Kuna msimamo wa kazi na kiburi. Umeona? Kuna mwingine ana kiburi cha kazi. Umeelewa? Yaani kuna mtu yupo katika position fulani ana haya maisha kwamba utaniambia nini?
Yeah.
Mimi nipo hapa katika nafasi hii. Sijui umeelewa? Lakini kuna mtu yeye yupo katika nafasi hiyo lakini amekupa misingi yake. Bwana, mimi ofisini kwangu kuja kuniona ni mwisho saa 3 kamili ndio ratiba yangu inavyosema.
Yeah.
Ukija saa 3 dakika 10 usiponikuta, hata ukinikuta, lakini sio muda wa kuja kuniona.
Muda sio wa kazi.
Sijui maana huo ni msimamo wa kazi.
Kazi.
Wewe ni graphic designer, nimekuja nimekupa details za kazi. Baada umeshakamilisha tayari unaniletea, unaniambia ah, kuna kitu inabidi niongezee. Ukiniambia niongezee hela utakuwa umenionea. Lakini mimi nitasema jamaa ana roho mbaya sana. Yaani jamaa kwanza anadharau sana. Yaani kwa kitu kidogo anasema niongezee hela. Ah ah. Makubaliano ya awali hayakuwa haya. Sijui umeelewa? Kwa kuna vitu viwili hapo. Sasa kuna mtu anashindwa kutofautisha kati ya kiburi cha kazi na msimamo wa kazi.
Na msimamo wa kazi.
Yaani kuna mtu ana msimamo wa kazi.
Msimamo wa kazi.
Yaani yeye hii ni nyekundu, hii ni nyekundu.
Kwa hiyo sasa mnataka tukubaliane hapo kwamba msimamo wa kazi tunaingiza kwenye ratiba ya mtu,
Yeah.
Yeah.
Of course, hata kwenye mwenendo wa kazi anapofanya kazi yake.
kwenye mwenendo wa kazi, yaani jinsi alivyopangilia kazi zake. Kwa hiyo tunasema huyu ana msimamo wa kazi.
Huo ndo msimamo.
Mtu ambaye anakuwa na mpangilio mzuri, lakini ni yule ambaye anafuata ratiba, kwa maana kama Kiepo alivyosema, yani mimi hata saa 10 na dakika 1 umenikuta ofisini, kazi yangu inaniambia mwisho saa 10 kamili. Huwezi pata huduma, labda itokee nitumie ubinadamu.
Vipi na mimi ambaye sielewi nipo kwenye msimamo wa kazi au sipo nje ya msimamo wa kazi, ambaye nafanya kazi zangu zile inaitwa wanasema zigzag, na kisha nimezikamilisha na nimeonana na watu. Vipi na mimi naweza nikasimama kwenye msimamo wa kazi ama na mimi nipo ninaitwa na mimi mtu mwenye dharau?
Yeah. Walikumbusha wakati nasoma chuo kuna mwalimu wetu wa video production.
Jamaa anaitwa Nuru Chuo, one of the best teachers kwa Tanzania kwenye video production.
Yeah.
Sasa yule jamaa ilikuwa kwenye kusubmit kazi hizi assignment. Akikwambia saa 10 kamili ni saa 10 kamili. Ikiwa saa 10 dakika 1, hata kama ukimkuta pale hapokei kazi yako. So watu walikuwa wanamchukia sana, jamaa anadharau. Yaani mimi nimekuja saa 10 dakika 1, yaani dakika 1. Hatukukubaliana hivyo, mwisho ni saa 10 kamili.
Yeah.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo sometimes pia watu wenye misimamo wanaishi maisha magumu sana kwenye kazi. Wengi sana. Yaani watu wanabadilisha msimamo wako inakuwa ni kiburi. Jamaa anavimba, anajiona na hiyo kazi, anajiona katika nafasi. Kumbe tu wewe umeamua kuonyesha msimamo ili kazi yako itoke vizuri.
Sawa.
Yeah.
Hapo ni Kiepo ametoka kuzungumza bwana msimamo wa mwalimu wake, jinsi gani alivyokuwa anafanya kwa wanafunzi wake akiwemo na yeye. Sijui alishawahi kuchelewesha kazi, sijui, hiyo tunamwachia Kiepo.
Yeah.
Tunapoongelea msimamo wa kazi pamoja na dharau, tunakuja kwenye kitu kinaitwa action. Unajua msimamo wa kazi ili ukamilike lazima wewe unafanya vitendo mbalimbali. Lakini pia dharau, mtu anaweza akakufanyia vitendo. Unajua dharau mtu anaweza asiongee, lakini tu akafanya vinamna fulani vikaonekana ni dharau. Sasa niliuliza mwanzoni tunawezaje kuishi na watu wenye dharau? Neema akasema yani yeye hawezi kabisa.
Hawezi kutoboa.
Ah, stoboi.
Ni kivipi tunaweza sasa tukashare labda na watazamaji ambao wanatazama, ni vipi tunaweza kuhandle situation za watu wenye dharau? Ukiachana na hiyo kumkingia ni kwamba jino kwa jino. Unajua tunaweza tukasema jino kwa jino, lakini kuna mtu mwingine hawezi, au ndo ajiunge na Neema kwamba da mimi kila kazi yani nikikutana na mtu naacha kazi tu, na yule jana ni dharau, au inakuwaje?
Yeah, kumwendo mtu ambaye anadharau especially katika kazi, labda mkubwa wako wa kazi. Kuna kitu nilisema hapa. Kimsingi kwenye kazi wewe onyesha tu uwezo.
Mm.
Yaani wewe onyesha uwezo, fanya kazi. Of course kama umeshawahi kufuatilia kitu kama hichi. Kwenye ofisi nyingi sifa wanapewa mabosi wale wakuu wa idara.
Mm.
Wale wakubwa wakubwa.
Lakini kuna mtu behind yeye ndo anafanya hayo majukumu. Yeye ndo ambaye anapush, yeye ndo ambaye anakesha. Sijui umeelewa? Pengine yeye ndo ambaye anadharaulika, anasema vibaya, lakini yeye anapush vitu viende.
Yeye ndo anapambana.
Yeah.
Sijui umeelewa kitu kama hicho. So wewe ukitaka kuepukana na mazingira kama hayo ya dharau, wewe invest kwenye kazi.
Kwenye kazi.
Fanya kazi yako inyooke, maisha mengine yaende. Alafu bado kijana mdogo, wewe unaogopa dharau bado kijana mdogo?
Mm. Kwa kweli.
Atakayekudharau kesho, atakudharau leo, kesho atakusalimia kwa heshima.
Kiepo. Sawa, najua hayo, lakini kwenye dharau jamani, ndugu zanguni, usiombe akukute. Ukianza kudharaulika, utaona kama mbingu imekushukia.
Ah, he. Mm.
Kwako Neema, unaweza ukaongezea nini au ukatushauri nini sisi vijana?
Kwa mimi hapa, mi nadhani kila mtu afanye kazi akiwa na msimamo. Tofauti na yule mtu ambaye anakuwa anadharau na kazi, ni mara nyingi mno huwaga wanakosa kazi. Kwa sababu huwezi nifanyia mimi sasa hivi dharau, nikaona kabisa huyu mtu hata akienda sehemu fulani atafanya hivi. Siwezi mimi mpa tena ile kazi au nikamuunganisha sehemu nyingine. Tofauti na yule ambaye anakuwa na msimamo na kazi. Ni kwa sababu tayari nishamjua huyu mtu akishaniambia muda fulani mimi ndo nitaanza kazi, nitamaliza muda fulani. Kanionyesha kabisa. Hata ninavyoenda kumpa ile kazi nyingine, nitamwambia yule bosi mwingine kwamba mtu fulani huyu ana msimamo hivi hivi na hivi na vitu vyake hivi hivi na hivi.
Kwa unamchoma.
Hapana, sio namchoma, namwambia ukweli.
Unamchoma.
Ndio maana unaambiwa usimdharau mtu usiyemjua. Huwezi ukawa unanionyesha sasa hivi mimi kazini.
Hata unayemjua mtu sio nyau, kuna wakati
Unaweza ukamdharau.
Sio nyau ndio, lakini sasa mimi sasa hivi kunijui mimi.
unafika Wafaki unajua kuna wakati utafika asiyefaa anafaa. Kwa hiyo hata unayemjua wewe usimdharau.
Sawa bwana, hayo ni maneno ya Kiepo pamoja na Neema, anakuambia asiyefaa kafaa. Wengine wanakuambia Jumatatu, yani asubuhi Januari, jioni mwisho wa mwezi.
Mtuse.
Kwa hiyo huwezi jua huo mwisho wa mwezi utaibuka na kitu gani. Bana, hii ilikuwa ni Tea Talk na hapa nilikuwa na Kiepo Benedicto, lakini pia nilikuwa na Neema Kayugwa, na mimi nilikuwa nakuongozea mada hii nilikuwa ni Godlisten Michael. Kikubwa tunaendelea kukukumbusha mtazamaji wa FGA TV kwamba Fountain Gate ni shule ambayo moja nzuri sana. Ukitaka kupata taarifa zote unaweza kupita pale katika akaunti zao ukaenda kuangalia ni kitu gani ambacho kinafanyika huko ndani, lakini ni vitu gani ambavyo vinaendelea ndani ya Fountain Gate, si ndio?
Yeah. Ah, moja ya shule nzuri.
Yes. Kwa hiyo sisi tuna mengi ya kuendelea kukuchosha mtazamaji wa FGA TV. Tukuage tukutane wakati mwingine, lakini nyuma ya kamera ambaye anatufanya tunang'aa ni Salum Deo.